Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Baada ya jeshi la polisi Tanzania kutoa taarifa na kuelezea kiundani tukio zima la kifo cha mtoto Asimwe, lakini pia uzuri katika taarifa hiyo ni kwamba watu 9 wamekamatwa na miongoni mwa waliokamatwa ni baba wa mtoto Asimwe pamoja na paroko, yaani jumla ya wahusika 9 wamekamatwa kwenye tukio hilo ambalo ni tukio la kusikitisha, lakini pia tukio ambalo linapaswa kukemewa na kulaaniwa vikali. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameielekeza Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwamba mara baada ya upelelezi kukamilika iwafikishe mahakamani haraka wale wote waliobainika kuhusika na mauaji ya mtoto albino Asimwe Novart aliyeuawa kwa kukatwa viungo vyake katika kata ya Kamachumu wilaya ya Muleba mkoani Kagera ili iwe fundisho kwa wengine, lakini pia wahukumiwe na iwe funzo kwa wengine wanaofikiria kufanya hivyo, wajue kwamba mkono wa sheria hautowaacha salama. Akiongea bungeni jijini Dodoma leo Juni 20 mwaka 2024, Waziri Mkuu pia amesema katika kukabiliana na matukio ya aina hii ili asiendelee, na alielekeza jeshi la polisi kuchukua hatua za haraka pindi linapopata fununu za njama za utekaji wa watu wenye ualbino na pia kufanya operesheni ya kuwakamata wote waliotajwa na watakaotajwa kuhusika na matukio ya aina hii ili kuua mtandao huu wa utekaji albino. Vitendo vya mauaji ya albino vinahusisha mtandao wa watu na sio mtu mmoja, na kwa maelezo yaliyotolewa ni dhahiri serikali imeshajenga mifumo thabiti ya udhibiti wa matukio kama haya. Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa bungeni akizungumza kwamba upelelezi ukikamilika basi watu hawa wafikishwe mahakamani, lakini pia wahukumiwe na iwe funzo kwa wengine wanaofikiria kufanya hivyo, wajue kwamba mkono wa sheria hautowaacha salama. Watanzania wametoa maoni yao hapa baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuzungumza hayo bungeni leo. Huyu wa kwanza anasema kwamba hao hakuna maelezo, ni risasi za kichwa tu. Lakini pia huyu mwingine anasema hawa watu wanatakiwaga wanyongwe hadharani, tuone na tujifunze. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba utusamee, lakini watu kama hao wapo wengi, tunaomba tu muwanyonge. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba haitoshi kuhukumiwa, wanyongwe hadharani tuwaone. Lakini pia huyu mwingine anasema wanyongwe hadharani wote 9 siku moja, tena iwe hata pale kwenye uwanja wa Uhuru na tukio liwe live TBC1, ukweli na uhakika. Lakini pia huyu mwingine anasema wahukumiwe ndo nini, wanyongwe tu tuone kwa macho. Lakini pia huyu mwingine anasema maskini baba paroko anawahaibisha Waroma huyu. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba na hukumu yao iwe ni kunyongwa kabisa. Ukiangalia maoni ya Watanzania wengi, kila mmoja akitoa maoni yake, anataka watu hawa wanyongwe moja kwa moja ili iwe funzo na fundisho kwa watu wengine wenye nia ya kufanya matukio kama hayo. Una nafasi pia kutuachia maoni yako, lakini kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali.